Tupishe fursa hii na nafasi ya darasa iendelee insha Allah taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutajifundisha funga za sunna zikiwemo na masiku haya tuliyomo. Tutaeleza kwa ujumla, kwa maana hatutoeleza tu umuhimu wa kufunga hizi siku tulizo nazo, bali tutaeleza na masiku mengine ambayo ni sunna kufunga. Tunaelewana? Ili tuwe tuna wigo mpana. Siyamu at-tatawwu'i, kufunga ambako ni sunna. Yustahabu al-iktharu min sawmi at-tatawwu'i, yatakiwa hasa kwa Muislamu azidishe funga za sunna. Si ukitoka Ramadhani waje mpaka Ramadhani tena ndio ina hapo katikati ziko sunna chungu mzima. Muislamu jitahid kufunga. Kwa hivyo ni sunna kufunga, kuzidisha kufunga kwa Muislamu ni moja katika ibada tunatakiwa tuongeze juhudi sana katika kuitekeleza. Wanazuoni wanasema, je, ni karaha kufunga mwaka mzima? Maana mwaka mzima wewe unafunga, je, hiyo ni linafaa lifai? Amesema mmoja wanazuoni Al-Baghawi anasema naam, ni karaha. Waqala Al-Ghazali, Al-Imam Al-Ghazali ameeleza huwa masnunun, kufunga mwaka mzima ni sunna. Al-Imam Al-Ghazali anasema ni jambo linalopendeza na ni zuri. Waqala al-aktharun, lakini wanazuoni wengi wameeleza kufunga mwaka mzima in khafa minhu dararan, kama mtu atahofia kupatwa na madhara au fauta haqqin kuriha, au kuna haki fulani zitakupita, basi ni karaha. Mfano, kuna kazi unatakiwa uzifanye zinatumia nguvu, sasa wewe unafunga kila siku utashindwa kufanya zile kazi, basi itakuwa ni karaha kufunga mwaka mzima. Wa illa fala, kama kutakuwa hakuna madhara yanakufikia, unaruhusiwa kufunga mwaka mzima. Wa yustahabu saumu lithnain wal khamis, ni sunna kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Muislamu kila inapofika Jumatatu usiku tia nia ya kufunga kesho kwa wiki hiyo, Jumatatu, Alhamis. Jumatatu ni funga aliyokuwa anafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ayyamil bid, na yale masiku meupe, min kulli shahrin, katika kila mwezi masiku meupe. Wa hiya thalitha ashara warabi ashara wal khamis ashara, ni mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 katika kila mwezi. Yani toka mwezi ulipoandama zikapita siku 12, ile siku ya 13 funga, ya 14 funga, ya 15 funga. Ni sunna kufunga haya masiku na inaitwa ayyamul bayd, masiku meupe. Ni sunna kufunga, imethibiti ahadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man adda thani ashar, wako wanazuoni waliosema tusianzie 13 tuanzie 12. Mwezi 12, 13, 14, 15, siku nne inaitwa ayyamul bid. Muislamu usifunge Ramadhani tu mpaka Ramadhani tena. Kila wiki siku mbili, Jumatatu, Alhamis. Kwa mwezi siku nne ziko katikati pale, masiku meupe. Funga ni sunna, tuzidishe sana ibada ya funga. Wa yustahabu saumu sittati ayamin min Shawwal, ni sunna kufunga yale masiku sita ya Shawwal baada ya kumaliza Ramadhan, pale ile siku mmekula Idi, siku inayofuata katika mwezi wa Shawwal funga siku sita zinazofuata baada ya pale. Wa yustahabu saumu Tasua, ni sunna kufunga mwezi 9, wa Ashura, na mwezi 10 min al-Muharram, ya mwezi Muharram, mwezi unaokuja mbele baada ya huu. Ni sunna ile siku ya 9 na siku ya 10 tukafunga. Wa yustahabu saumu yaumi Arafa, ni sunna kufunga siku ya Arafa ambayo ni mwezi 9.
Toka mwezi ulipoandama mpaka ikifika siku ya 9, hata kama kulikuwa hakuna technology hizi masimu na dunia tunaiona kule waliohija wanafanya, hata kabla ya hapo tulikuwa tunatumia mwezi umeandama. Kama juzi tulivyokuwa tunasisitizana, jamani, tutizameni mwezi umeandama. Tunaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hatujaona kama huko Maka kwamba kwa wapi kwa wapi, ile kwa hisabu. Ndivyo tulivyokuwa kabla ya masimu wala maredio wala ma TV, tulikuwa tunakwenda hivyo, ndivyo tulikuwa hatuna magomvi. Lakini sasa imekuja hii technology, imekuwa vurugu mechi. Twafunga, watu wamesimama pale Arafa bwana. Balaya vitatolewa vitabu huko na huko na huko, kila huyu atamradi huyu, huyu atamradi. Wala usipate tabu kitabu hiki wala kitabu kile. Baba yako wewe kabla hajaja simu kama hii, haijaja TV, alikuwa anafungaje siku hizi? Jamaa, basi hivyo tu inatosha. Kwa maana ukisema sasa hivi ndio sawa sawa, wale walikuwa wanafunga kwenye miaka ya 80 walikuwa hawapatii. Ha? Wakati Mtume yupo pale Madina, kuna masahaba aliwatuma kwenda Yemen wakapeleke Uislamu huko na hivi. Zikifika siku hizi huwa alikuwa anatuma askari wapande farasi waende mbio kwamba mwezi umeandama. Ziko taarifa sasa hivi, washawaelekeza fungeni kwa kuona, fungueni kwa khalas ya hamjaona bado. Haya, tusiingie hayo. Kina Sheikh Nuruddin Kishki ameshazungumza, Sheikh Muhammad Idi, Mungu amrahamu na muhifadhi, amuondoshie adhabu ya kabri, washazungumza kuhusu hayo. Atayetaka madhhabi ya Sheikh Nuruddin Kishki haya fa ahlan wa sahlan, atayetaka madhhabi ya Sheikh Muhammad Idi fa ahlan wa sahlan, hiari ni yako. Ni sunna kufunga yaumi Arafa, ni sunna kufunga yaumi Arafa li ghairi alhaj, kwa yule ambaye hayupo kwenye ibada ya hija, ni sunna afunge siku hiyo. Wa yauma Arafata afdalu ayami sana, na ile siku ya Arafa ambayo ndio huo mwezi 9 ni siku bora katika yale masiku bora ya mwaka. Basi hii ni moja katika siku bora mno. Uislamu usipitwe na siku hii, funga ibada hii muhimu sana. Haya, yustahabu saumu 10 Dhilhijjati, ni sunna kufunga masiku 10 haya ya Dhilhijja. Leo mwezi ngapi? Leo mwezi pili, yani kuanzia jana Muislamu unaanza kufunga leo masiku haya mpaka zifike siku 9, siku ya 10 mnakula sikukuu. Tunaelewana? Ni sunna kuyafunga masiku haya. Kana sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhilhijja, Mtume alikuwa anafunga haya masiku 9. Sasa wewe Muislamu unamuigiza nani badala ya kumuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo kama jana na leo hujafunga, kesho amka na saumu. Tunaelewana? Tia nia yako usiku na nuia kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haya, utafunga kesho. Tunanuia kufunga kesho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, inatosha. Unaelewana? Kesho mwezi 3, mwezi 4, mwezi 5, jitahidi funga Muislamu. Tunaelewana? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga katika masiku haya. Haya. Wa afdalu al-ashhuri lis-sawmi baada Ramadhana, na miezi bora ya kufunga ukiondoa mwezi wa Ramadhana, al-ashhuru al-hurum ni ile miezi mitukufu, wa hiya Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Rajab wal Muharram. Hii miezi hii ndiyo miezi bora sana Muislamu nayo kushughulika nayo kwa ibada ya kufunga. Qala al-ashab, ashabu Shafi'i wanasema yahrumu ala almar'ati, ni haramu kwa mwanamke aliyeolewa, antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna ni haramu kwa mwanamke kufunga hizi sunna, funga za sunna. Mwanamke aliyeolewa kwake ni haramu kufunga, wa zawjuha hadirun, na hali ya kuwa mume yupo, illa biidhnihi, isipokuwa mpaka apate ruhusa ya mume. Umeelewa bado? Mke wako Haruhusiwi kufunga funga ya sunna, sio funga ya Ramadhani. Funga hizi za sunna tulizozieleza, mke wako marufuku kufunga ila apate kibali kwako. Mume wangu, naomba ruhusa nifunge kesho. Nitako nimekuruhusu. Hapana kufunga. Naam, hapana kufunga. Kwa nini? Kwanza ni sheria, lakini pili, huyu mume kama yuko hapa nyumbani anaweza kutaka kufanya hutuba mchana, akahutubu hutuba kubwa ile. Sasa na huyu kafunga, mume wangu mimi nimefunga. Alikuruhusu nani? Leta habari bwana. Wewe vipi? Mke wako aombe ruhusa, hata hizi funga hizi za tisa za Jumatatu Alhamisi, bwana, au umwambie mke wangu nimekuruhusu funga, sawa. Sasa mchana usije ukataka habari, ushampa ruhusa wewe, basi habari imekwisha. Tunaelewana? Yahrumu ala almarati, ni haramu kwa mwanamke antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna, wa zawjuha hadirun, na mume yuko pale, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa ya mume. Waman shara fi sawmi alqada, ama mtu atakayeanza kulipa, aingia katika funga ya kulipa, fa in kana ala alfauri, kama funga hiyo alilazimika kulipa kwa haraka, lam yajuzi alkhuruj minhu, haruhusiwi kutoka katika funga hiyo. Mfano, ulifanya uzembe kwa upuuzipuuzi tu ndani ya Ramadhani, kuna siku hukufunga, mimi sikufunga, alafu wala hukuwa na udhuru wowote, mimi sijafunga hizi siku, wallahi hata sina cha maana kilichonifanyia nisifunge. Basi funga hii unaambiwa kisheria, haraka ufanye haraka kuilipa. Sasa ukishaanza kuilipa ile siku, una hiari ya kusema mbona leo na saa nne nne, mbona leo saumu imekaza namna hiyo, acha nifungulie. Madhali unaifunga ni ile ya kulipa ya lazima, huruhusiwi kuikatiza. Sijui umeelewa eh? Mfano funga ya Alhamisi au Jumatatu au siku kama hizi, masiku kama haya tulionayo haya Dhulhijja, rafiki yako kakualika, hajui kama umefunga, bana, hebu twende nyumbani bwana. Haya, wewe unajua twende nyumbani, kumbe kumeandaliwa biriani na vitu gani na kadha wa kadha. Unafika pale, anasogeza chakula. Ukiona kwamba huyu nikimwambia bwana nimefunga atajisikia vibaya, hiyo na funga yenyewe uliofunga ni ya sunna, chapa mchele, chapa mchele. Tunaelewana? Lakini usilete udarueshi, chapa mchele bwana. Kama utaona huyu nikimwambia nimefunga atajisikia vibaya, eh? Sasa wewe umekwenda katika umeitwa kama hapo, sangine vyakula hivyo hata kwako hakuna, vimeandaliwa vya maana, chapa bwana. Lakini ikiwa ni funga ya kulipa ambayo Ramadhani ambayo hukuwa na udhuru wa kuacha kufunga, ulijiachia tu, hata kama ulialikwa hutakiwi kuacha, unatakiwa mwambie bwana, nimefunga funga ya kulipa sasa, kwa hiyo siruhusi kufungua. Umeelewa? Lakini kama hizo Alhamisi, Jumatatu, sijui hivi, hizo shekhe, unaweza ikafika saa ngapi ukasema wacha nichape mchele. Tunaelewana? Haya. Kwa hivyo anasema waman sharaa fi sawmi alqada, atakayekuwa ameingia katika funga ya kulipa ya faradhi, fa in kana ala alfauri, kama funga hiyo ilikuwa analazimika kuilipa kwa haraka, lam yajuz alkhuruj minhu, haruhusiwi kutoka katika funga ile, maana aache ale, haruhusiwi. Wa in kana ala tarahi, kama funga yenyewe alikuwa na takiwa kulipa lakini sio kwa haraka, ni hata kwa kuchelewesha. Mfano, ulikuwa katika ndani ya Ramadhani ulisafiri, sheria inakuruhusu wakati uko safarini ukala. Kwa kuwa ulikula kwa sababu ya kisheria, sheria itakwambia masiku yote baada ya Ramadhani hayo mpaka Ramadhani nyingine hayo katikati, siku zozote hapo unaweza, inakuruhusu kulipa siku zozote. Kwa hiyo unaweza kusema mwezi huu acha nibaki baki kidogo, mwezi unaokuja nitaanza kufunga zile nilikuwa nadaiwa. Tunaelewana? Sasa kama ni funga ya namna hiyo unaweza ukaikatiza, lakini kama ni ile ambayo ulikula mchana wa Ramadhani bila ya udhuru, hauruhusiwi kuikatiza. Ama za suna kama tulivyowaeleza. Tunaelewana? Haya. Waman sharaa fi sawmi tatawwu lam yalzamhu itmamuhu, na aliyeingia katika funga ya sunna Haimlazimu yeye kuikamilisha funga hiyo.
Funga hiyo
Wayustahabu lahu liitmamu, ingawa kukamilisha ni sunna, ni vizuri.
ni vizuri,
Falau kharaja minhu fala qadhaa, ika kama atakula mchana wa ile funga ambayo amefunga ya sunna, hatoilipa funga ile, lakini yustahabu, lakini ni vizuri akailipa.
funga ile vizuri akailipa.
Wa hal yukrahu an yakhruja minhu, je, ni karaha kutoka katika funga hiyo?
Funga hiyo
Rudhira in kharaja liudhuri lam yukrah, kama alitoka kwa ajili ya udhuru hasi karaha, wa illa kuriha.
lam yukrah, udhuru ila kuriha,
Ulikuwa umefunga alafu unakatiza tu, kama hakuna udhuru basi ni karaha.
katiza kuna udhuru
Wa min al-udhur, miongoni mwa udhuru za kukuruhusu kula na kwa funga ya sunna ukaiacha, yani umefunga alafu ukakatiza kwa kula mchana, moja ya udhuru huo.
ukaiacha, yani mchana udhuru huo.
Ayaiza ala man dhayafahu imtinauhu min al-akli, ni kuona vibaya yule aliye ni mwenyeji wake
Min al-akli wake,
akaona vibaya amekukaribisha chakula na wewe ni mgeni, alafu ukamwambia bwana nimefunga.
nimefunga, ona vibaya,
Ukiona kuwa ataona vibaya, basi huo ni udhuru wa kukwambia hiyo suna ikatishe kula hicho chakula. Tumeelewana?
tumeelewana?
Sheria imekuruhusu, huo ni udhuru wa kukwambia kula, ila hiyo sunna iwache.
Hiyo sunna iwache.
Tunaelewana? Lakini wayukrahu saumu yaumi aljumua, ni karaha kufunga siku ya Ijumaa wahdahu, peke yake, tatawuan, funga ya sunna.
Elewana. Lakini Ijumaa tatawuan,
Mimi siku ya Ijumaa siku tukufu, siku basi na mimi wacha nifunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa peke yake.
Ijumaa
Ijumaa kama Ijumaa siku ile kwa funga sunna hairuhusi.
hairuhusi.
Wakadha ifradu yaumi sabti, pia kuifunga siku peke yake siku ya Jumamosi.
Jumamosi,
Wakadha ifradu yaumi al-ahad, pia kuifunga siku peke yake siku ya Jumapili ni marufuku.
Jumapili
Ama ufunge Alhamisi na Ijumaa, au Ijumaa na Jumamosi, au Jumapili na Jumatatu.
Jumamosi
Tumeelewana?
tumeelewana?
Usije ukazifunga hizi siku peke yake peke yake, sheria imetukataza.
Peke yake kukataza.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ala Muhammad wasallam,